Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ambao nahitaji tukaweza kujifunza kidogo haimizo tu kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 mstari mdogo kuanzia 1 ambayo inasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, umekuwa kambalayo na upatu uvumao. Anataka kusema namna gani? Katika haya maisha ambayo tunayoishi, unastahili uwe na upendo ambao ni nzuri, unaopendeza wanadamu, unaopendeza hata Mungu. Haijalishi wanadamu peke yake, hata yule wazimu, yule ambaye anaona kwamba hawezi kuwa na upendo na yeye. Maana Biblia inaniambia kwamba hata kama mimi nimeokoka namna gani, lakini nazungumza mambo ambayo haina upendo, mimi sio kitu mbele za Bwana. Hata nizungumuze unabii, nizungumuze lugha za ambazo zimekuja hizo ambazo kuongea ndani ya roho na sina upendo ndani mwangu, hiyo yote ni kazi bure. Kitu ambayo Mungu anaangalia ambayo inaweza kufanya niinuliwe tena ni kuwa na upendo kwa kila mtu. Hata kama mtu alikukosea, usiache jua litue kabla haujamuondoa ndani ya moyo wako. Huo ndio upendo na utaweza kubarikiwa. Asante sana, barikiwa.